Saizi ona watu wa Mlima. Uliamka asubuhi, mimi nikiwaambia mchague baba. Sahii mlima imeguzwa. Alafu sahii amechukua pia Uhuru anaweka karibu. Amechukua ministers amejazia watu wa Mlima. Hata amushe Dedan Kimathi ampatie ministry, hakuna penye anaenda. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu huyu jamaa hafanyi kazi. So wananchi wetu, watu wangu, mimi nataka tuwe macho sana. Na wale ambao pia wakati wa siasa wengi pia wako kwa wananchi. Ukiona huyu aspirant sasa ni wakati wako wa kutengeneza pesa. Unatengeneza pesa 6 months, na hiyo pesa hauwezi kutuonyesha hii ndio nyumba ulijenga na hiyo pesa. Huwezi kutuambia huyu mtoto amegraduate juu ya huyo mtu. Huwezi kutuambia hii kazi umepata juu ya huyo mtu, alafu unabaki na 5 years ukisuffer kwa sababu unafikiria unachukia mtu fulani. Tuachane na hiyo siasa. Sisi tuungane bila kuangalia ukabila. Family yetu ya kwanza ni Embakasi East family. Hii ndio family yetu ya kwanza. Before uone governor, si utaona MCA wako na uone MP wako. Governor mnamuona hapa mara ngapi? Hata in 5 years labda mtamwahi muona. Si ni kweli? So shida zetu kama wana Embakasi East constituency tutatue kama wana Embakasi East constituency. Tusipewe fitina hapa na pale. Juzi mimi nimeambiwa ni support broad based. Saizi ni bread based, sasa imetoka bread based, saizi ni bed based. Hii bed based government kwa sababu saizi opposition iko kwa bed na government. Sio ni bed based. Mimi nilikuwa nikikampenia baba Raila Amolo Odinga. Si ni kweli? Lakini ili usupport Zakayo lazima ususpend brain cells. Siwezi suspend my brain cells. Hapo niliambia baba, hapo naye siwezi. Mimi nakuheshimu, mimi nilikukampenia, lakini siwezi support serikali ambayo inadhulumu maisha ya wananchi ya Kenya. Nikisema hivyo, wewe sasa umemea pembe, lazima ukatwe pembe. Tutakuonyesha 2027, tutafukuza hapa. Hakuna shida hata ukinifukuza. Nyinyi wote ni MPs. Hao watu wa nini wa chama wakinifukuza, kuna shida yote?
Hakuna.
Jamani, nitakuwa naishi na uoga juu naambiwa tu hautakuwa hapa, hautakuwa hapa, tutadili na wewe. Mimi nilitoka huko Nyalenda nikikuja hapa town. Mtu mwenye alinichagua ni hao wananchi, na Mungu ndiye aliwaguide mnichague. Mungu ndiye anachagua kiongozi. Mimi ukinimwagia unga, mimi namwaga mboga. Ukimwaga mboga, namwaga unga. Lakini ukiweka mboga, naweka unga. Hatutabembelezana hii nchi. Nyinyi wenyewe mlinichagua. Mlichagua mshenzi? Mlichagua mtoto? Ati kila wakati saa zile vitu zimetokea vya vyeo, we ni bado ni mtoto. Watu wa Embakasi East, mama ulichagua mtoto? Mtoto ako na watoto wangapi? Mtoto anakuanga na mtoto. Na mtoto Babu Owino hii dunia wana wa mama. Kuna mama yenye Babu Owino hawezi patia mimba hii dunia. Hao watu wanasema ati mimi ni mtoto. Lakini wakati wa kushikwa Babu Owino ni mkuu. Wakati wa koti Babu ni mkuu. Wakati wa tear gas Babu ni mkuu. Sasa unaona venye wanacheza na maneno. So sisi hatutaogopa mtu yeyote. Tutaheshimu baba Raila Amolo Odinga kama baba yangu kisiasa. Yeye ndio baba yetu na tunamwombea. Hata wewe baba yangu hapo, ombea baba, kwa sababu huyu mzee amejaribu sana, amejaribu sana sana sana.
Saizi Mungu ambariki apate hii AU. At least yeye pia akae na amani, akae peaceful. Kwa hivyo Mkenya yote mwenye anasema baba asipate, badilisha akili. Huyu ni Mkenya kama wewe. Baba pia ametusaidia. Anaweza kuwa na strengths zake, anaweza kuwa na weaknesses zake, lakini hakuna binadamu ambaye yuko righteous. Hata Biblia inasema hivyo. Everybody wako na weaknesses, everybody wako na strengths. Tumwombee tu kama mtu wetu, tusitake ya jirani sana na tuwache wetu hapa nyumbani. Na niliambia baba tukiwa Homa Bay last month kwa rally, si mliona walikuwa wanataka kuniaibisha pale, wananchi wakakataa. Wangapi waliona hiyo kitu? Wananchi walikataa, lazima tuongee, walikuwa wanataka watuaibishe pale, na mimi siku disappoint. Venye baba alikaa hapo, nikasema baba akishaenda AU mnabaki na nani? Sikusengenya mtu. Sasa hawa mandugu wangu ndio wanasema because baba akishaenda si lazima mtu achukue. Mbona hao ndio wanaona wako best na hao naye ni villagers. Sisi si ndio tuko town? Si pesa inatoka town kwenda village? Ama vipi?
Ni kweli.
So baba akishaenda wa prepare wabaki na nani? We mbona?